Assalamu alaikum, how are you? Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifeelaje? Mnajidaradaraje? Guys, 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 walimwengu wenzangu, leo tuko pamoja tena kwa mara nyingine, tumshukuru Mungu eh. Mungu ndo anayeniweka mimi hapa mbele yenu kila siku, kama si yeye msingeniona. Lakini nawashukuru sana kwa wale wenye kusupport content, kwa wale wenye kumtuza kungwi, kwa wale wenye kuengage with our talks, pia nawashukuru sana, na wale wenye kushare nawapenda zaidi ya zaidi. Sijui kama mwanielewa. Haya jamanini, leo nataka tuongee kuhusu jambo moja. Hili jambo ni kubwa, hili jambo ni kubwa sana. Mwanzo, fun fact about me. Hili jambo nalizungumzia, msiseme oh, wapenda sana kusema ya watu. Ah, ya watu ndo yangu, mi ni mtu, kwani mi ni nani? Mi mnyama, mi mtu, ndo maana nikazungumza ya watu. Mpo na kama we ni mtu tutakuzungumzia. Sijui kama mwanifahamu, naona mwanifahamu. Haya, twende nalo. Juzi niwape story kabla hatujaingia topic vizuri. Juzi niwape story. Juzi tumekwenda dina na watu, marafiki, couples, mwenye mastori mastori nini na nini. Ha, kiherere changu. Ah, we like Lamu Island nini. Ah, me I'm from Lamu. Sijui nini nini, you know. I'm a descendant from there. Kizungu kingi hapo, si mwanijua tena na mimi kishatilia zile zangu za yoyo. Riri riri. Kishapiga vile vitu vangu wa kizungu kwenda. Kiswahili sikijui tena eh. Uswazi na uvua na watia yenyewe. Mi ndo yule Judas. Nikishapiga vitu vangu uswazi na uvua na wayoyo na wa London girl. Mshasikia? Hai, basi watu wakaanza kuongea, couple moja hapo ikaongea, na by the way ilikuwa it's not a funny story eh. Wakaanza kuongea like their experience when they went to Lamu, venye kulikuwa and all this and all that. Sasa kuna jambo moja siku hizi liko Lamu na sijui kama liko kuanzia kitambo, lakini mimi nimelisikia juzi na nimekaa na hapo nimetetea, lakini izara aibu ishanishika, nguo nishavuliwa mwenzenu, nguo ilikuwa nishavuliwa mwenzenu, sina la kujitetea, lakini ai, nkose kujitetea ni atwe nyuma ho. Muungwana akivuliwa hututama, mi nikivuliwa baba, tutaenda nazo mpaka ukome, unipe kikoi changu nijifunike tena. Mshasikia? Kuna mengine ukivuliwa si ya kunyamazia, lazima uende mdomo kwa mdomo, pingamizi pingamizi. Ushasikia? Apparently Lamu siku hizi kuna issue. Mtalii mwanzo, mtalii akishuka akiwa yuaishi mjini pale town, Lamu town, kuna watu maalum hukaa nje ya mahoteli kuuliza watu, ehe, vipi wataka entertainment. Mi nilivyoambiwa ni kwamba wataka entertainment, wataka entertainment, wataka mwanamke, na haswa wakiona ni yani local tourists sana sana, ama hata mzungu, any kind of tourist. Kuna haya mambo siku hizi ya kupimp wasichana wadogo wadogo. Sawa, hatukatai, shida zimekuwa nyingi, shida ni nyingi sana hapa duniani, tukianza kuzidiscuss hatuzimalizi leo wala kesho. Wamejaribu kina UN huko na kina Red Cross kumaliza shida za dunia, lakini shida ziko pale pale, shida haziishi. Sawa, sitaki kuambiwa oh, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya dhiki. Sawa, we get kuna many single girls in Lamu ambao wameolewa, wamewachwa na majukumu ya watoto. Maanake wacha nsiwadanganye hao wenye kudivorce wakishaacha msichana wa watu, wamtukwe msichana wa watu wamoe miezi 2, miezi 3, wakishamwata wamwata na jukumu, na yule mtoto pia hawarudi nyuma kumwangalia yule mtoto, so yabakia wapata yani hawa wenye kuwaleta wale wasichana, kuwa pimp out wale wasichana ni maybe family, ni mtu ni mjombake, ni mtu ni shangazi yake, sijui yani hizi connections zaenda vipi, but kunao hichi kitu chaendelea jamanini, tusikifungie macho, macho tusikifungie. Haya mambo yaendelea, haya mambo twajua yako. Wewe mtalii umeshuka uko hotelini, pengine umetoka for a stroll nini, jamaa wa kufata akuuliza ataka entertainment, ataka mwanamke so it turned into a joke venye walikuwa wanaiongea the couple walikuwa wanaiongea cause the husband experienced it, akaja akamwambia bibi yake, you get? So Alipoulizwa vile wataka mwanamke, so he was like intrigued, like mi niko hapa kwa hii hoteli na bibi yangu, they wanted to stay in town. Alafu pia it's happened before, yani walipoenda just guys, wasema waja waulizwa kwamba wataka mwanamke, wataka entertainment, wataka furaha, wataka raha, sijui hata ni upimpu gani huo, upimpu huo. Waletewa msichana mvaa buibui, msichana mvaa ninja, asema parcel hujaiona, parcel huijui ndani ikoje, eh? Parcel hujui utamtoa Sabrina, hujui utamtoa nani, utamtoa nani, eh? Wewe umeletewa parcel, parcel sealed, utakachopokea utakijua wewe, uko juu kwa juu. So waambiwa wewe panda tu kwa room yako kidogo kidogo, waja wasikia mlango wagongwa, haya dem ndo huyo amefika na buibui lake na ninja. Jamani, ni tabia gani? Alafu kitu kingine, afadhali niseme haya ya buibui na ninja. Like 3 months ago, 4 months ago nilikuwa Malindi. Nilikuwa Malindi, kuna some bar near the ocean front. Tulikuwa tuko hapo nini na nini, I'm just sitting there, nikaingia live kwa wale wenye kunifollow kwa Instagram, my Instagram, mwanzo wacheni niwapashe my Instagram @WangeshiSabrina. Kwa wale mnaojifanya hamwijui, ndio nishawaambia mpo. Mshasikia, nikaingia live kidogo kidogo bwana, madem na mabuibui wameingia kwa bar, kwa club. It's not even a bar, it's a club. You know? Wameingia kwa club na mabuibui, wamekuja wametoa mabuibui kwenye viti, wakavua mabuibui, wakavua mitandio. So wajua kwangu ni it's a big deal, eh? So kwamba mi siwezi kuvaa buibui, mi naweza kuvaa buibui, lakini jamanini, twashukisha hadhi, eh? Ukiamua kutenda dhambi, wewe tenda tu dhambi. Sasa wewe ulokuja baa na buibui lako na mtandio wako, na mimi niloingia baa na kitaiti ama kimini, dhambi zako ni tofauti na zangu ama huwa ni vipi? Dhambi huwa zaja tofauti, zako zaja 1%, zangu zaja 100%. Dhambi ni ile ile. Sote tuko baa, sote tuko mahali kuna tembo, sote tuko mahali kuna anasa, kuna mziki, kuna mambo mengi yanaendelea baa. Kwa hivyo wewe ukiamua kufanya usherati, wewe fanya usherati. Wewe fanya usherati. Lakini kuna wasichana wetu maukhti wa kikweli hapa nje jamanini, na wajua, acheni wale maukhti. I have my hijab, nyuma mvaa katakei na bikini, but juu na mtandio. Wataneni na hao. Kunao maukhti wa ukweli hapa nje jamani, twawaharibia wote jina. Angami ukisema lile nazi lishaoza, mbata mbata mbata, lakini si ati wajifanya avocado, nje uko mzuri, ndani ushaoza. Huwa mvipi? Tusiharibiane jina, wajua. Sawa, najua wengi wenu mtasema lakini buibui mvazi. Buibui mvazi kweli, lakini mvazi la stara, vazi la kidini. Eh? Mbona wengine hawavai buibui wakasema fashion? Lile mvazi la stara. Alafu sisi tuna interpret dini yetu vibaya. Sisi ndo tuna interpret dini yetu kivibaya. Alafu sisi ndo tuna expect watu waielewe dini yetu. How? Hiyo siku ilinishangaza sana, hata niliwaonesha watu waliokuwa kwenye live Instagram yangu. The girls, yani sijui ni utoto, sijui ni unini, lakini hata mimi nilipokuwa mtoto sikuvaa buibui kwenda club. Usherati usherati. Dhambi ni ile ile. Wewe utakayevaa buibui ulivue mlangoni ama ulivue kwenye kiti, ushaingia ushakaa, na mimi ambaye nitakuja bila buibui kutoka huko nitokako mpaka hapo. Dhambi ni ile ile moja. Dhambi ni ile ile moja. Na nasikia wengi sana hapa asema, oh, bora mtu unjistiri. Ah, basi nitaenda baa na mtandio mimi niitishe mzinga wangu. Si muhimu ninajistiri, sina dhambi. Sionyeshi ngozi. Najistiri. Wacheni kuinterpret, yani kuinterpret mambo ili ya wa benefit nyinyi wenyewe. It's not right. It's not right. And the fact that wewe waenda kupimpiwa umvaa buibui lako na ninja yako waonekana waingia lodging ama waingia hoteli ama guest, haileti picha nzuri. Haileti picha nzuri, haileti picha nzuri. Ndo pale mkaambiwa malaya nrumu janki nkibiriti, eh? Janki teja hakosi kibiriti. Malaya hufai kukosa rumu. Kama nkufanya umalaya kistara ni uwe na rumu yako, si kuingia guest hii, guest hii, kesho guest hii, kesho guest ile. Kwa kuwa umvaa buibui, no. No.
Twaharibu jina. Twasema twaitetea Lamu, it's a cultural place, tunataka kushika ule utamaduni, but kila masiku yanavyoendelea, kila kunavyoharibika, kuna mpaka sex tape ya Lamu. Mwaisikia hapa kwangu mwanzo leo? Riririri. Kafanyeni research, kafanyeni research, kuna mpaka sex tape ya Lamu. Sex tape. Kwa wale wanaojua Lamu, wachu wanavyoongea, wanavyozungumza, hiyo sex tape alikuwa iye, wachu walikuwa wakinena iye kwenye hiyo sex tape, nchombe nchombe, ama walikuwa wakinena iye? Chene akili mayufuma jamaa. So namna hiyo, shida zitu zisitupeleke kubaya. Shida tumepitia sisi na bado tuko hapa, hatujafanya sex tape. Tukitaka kufanya sex tape tutaenda Hollywood hoko tukafanye sex tape, sex tape. Dhambi, dhambi, nguruwe. Ukila uyusi, kula uyusi wa ndovu, usile uyusi wa panya. Sex tape ya Amu mushaiona? So jambo la kutekesha jamanini, lakini you can just imagine from our dialect, eh? It must be very disgusting. It's a turn off. Mji wetu ule ni mji wa utamaduni. Sawa, kuna kila dini, kuna kila kabila siku hizi, but bado ule utamaduni uwe pale pale, tusiuchome ule utamaduni. Mshasikia? Maanake mimi ninao marafiki zangu ambao si wa dini, eh? Lakini wakienda Lamu wasema sisi twa feel like hatutaki kujiexpose unless tuende ile mabichi kule mbalimbali, kama ni Manda, kama ni Shela, ndo at least tuweza kuvaa vile bikini nini nini, lakini tukiwa town twaifeel ile culture and we feel like we shouldn't be dressed in some type of way, you know? People actually feel that way. Lakini sasa sisi wenyewe tukianza kutoa sex tape, huwa ndo tumfanya vipi? Huwa ndo tumeamua amua vipi? Sisi wenyewe tukianza kuleta delivery za wasichana wetu mahotelini, magesti, huwa tumeamua vipi? Mimi I don't care. Kitu nikikisikia mimi nitakiongea. Kama hamjaelewa YouTube channel yangu, mnaweza kwenda kwa bio, kwa description, mkasome kuhusu YouTube channel yangu. Mimi I talk about these things kwa sababu these things si vitu vya kufurahikia. So vitu vya kufurahikia. Tunaongea kuhusu utamaduni, utamaduni, utamaduni. Eh? Lakini ikifika wakati sisi wenyewe we have to break a few rules, eh? We have to break a few cultures, it's okay because it's us. But when it's someone else, no, no, no. It has to be done like this. No. No, it starts with us. Sisi ndio tuanze. Sisi ndio tuanze. Sisi ndio tuwe wa kwanza. Eh? Unapata mahali wapita barabarani. My experience from Lamu. So I won't talk about the sexuality. That's none of my business. Eh? You want to go get fucked up in the ass, that's your problem. That's not my problem. You're a man, you want to be a woman, that's your problem, not my problem. I've talked about this before and my stand is still the same. I won't talk about sexuality because nimeambiwa hapa niongee kuhusu sexuality pia in Lamu. I won't talk about that. I won't comment on that. That's your problem. That's not my problem. It's never been my problem. But vitu zenye ku-involve every kind of human being, whether you're in the LGBTQ, whether you're straight, whether you're an animal, you feel like today you want to be a zebra, you can be a zebra, you want to be a gorilla today. I'm talking about all these other people. I won't talk about your sexuality. That's your problem, eh? Leo najisikia kula ugali, we kula ugali. Kesho unajisikia kula pilau, we kula pilau. Hiyo shida yako. But the fact that kuna vitu ambavyo vinatuhusu sisi wote as a people, as a culture. Eh? When I say as a culture, I mean kama Waswahili. Kama Waswahili. Alafu kisha tutasema, hata mi husema sana, mi pia napenda hiyo kuplay that victim, eh? I have it in me. I think it's something that runs in our blood. Sisi as a people, as Swahili people.
Kwamba twapenda kuonewa, twapenda kunyanyaswa, wanapenda kutudhulumu, wanapenda kutunyanyasa. No. You want to be the victim for so long, go ahead, be the victim for so long. But it doesn't have to be that way. It don't have to be that way. We can change it all. The fact that we are cultural people, but mimi kuna kitu kimoja kilinisumbua sana growing up, visiting Lamu, visiting family. Kitu kilichonisumbua mimi zaidi si mambo ya upimp, mambo ya sexuality. I used to enjoy that kind of scenario, the sexuality part, I enjoyed that scenario, eh? When I was young. But kitu kilichonisumbua mimi is the fact that you're decently dressed inside an abaya, you're wearing an abaya, you're covering your head, but the fact that unapita mahali na kuna wazee fulani hivi idlers, wazee fulani ambao hawana kazi ya kufanya ama wameshamaliza kazi zao asubuhi, so saa 10 ni kuanzia saa 8 mpaka saa 10 ni time ya kukaa tu kibarazani kula miraa. Hamjakatazwa kula miraa bwana, wazee wetu, eh? Kukaa mahali na gahwa yenu hamjakatazwa. Ila kilichokuwa kikinisumbua mimi zaidi ni the fact that nimevaa abaya lakini napita mahali wazee rika za babangu, and back then I was young, eh? Sasa hii me I don't give a damn, you know? Look at me. Nigga, you're looking at me because it's me, like, but back then when I was kidogo younger, in my teen years, I used to feel like they're actually harassing me sexually. Because the fact that I'm decently dressed, I'm in an abaya, with my cousin sisters, mitandio on fleek, eyeliner zetu on fleek and all that and all this, when teenagers are coming up and all that shit. But the fact that hivi vizee vimekaa mahali havina kazi ya kufanya, the stare they give you, wallahi billahi, they've seen mpaka una mavuzi mangapi yamemea, una mavuzi ya white, una mavuzi ya black. They've seen everything just from the stare. Tuambiwa hata kidini, inamisha uso wako chini. Wewe mwanamume ukiona mwanamke, ukiona hata si kwamba ni mwanamke ambaye tuseme sawa sahi I'm dressed, yeah, there's a reason for you to look at me. But nimevaa buibui, I'm a teen girl, I'm wearing my hijab. The fact that you look at me that way to an extent paka inabidi tuanza kuvutavuta mabuibui, eh? Sis, niangalie mtandio wangu uko sawa, mbona tuangalia vile? You know, we used to panic. That sexual harassment on its own. Hapo umesha harass hao wasichana, umesha waharass vibaya sana. Tuambiwa put your gaze down. Hata we mwanamke ukiona mwanamume mzuri ambaye wajua utamtamani, audhu billah, shindwe pepo. Lakini hivi vizee mwanzo vikishakula gati, vishakunywa na ile kahawa yao intiwa kungumanga, basi hawajui tena put your gaze down. They don't know about that. They will stare at you, yani utajihisi uko tuputupu. They will stare at you. Trust me, hakuna mtu wa kuangalia hivyo bila fikra yoyote kwenye akili. Hiyo stare wanayokupatia lazima kuna fikra chafu kwenye akili. So hapo washakuvua nguo, washakusexualize, washakufanya kila kitu while you are there with your buibui, with your hijab, with everything. But they still have the power to do that. Why? Because they're very idle. They are idle. Wacha nisiwadanganye. And these are, wajua, as a teen girl, ukipita mahali young young boys wakikuadmire, you feel like, it's because of my hijab, ama it's because of my handbag that I'm carrying. But when it's older guys, it's disgusting, eh? Let's put it out there. It's disgusting. Inaudhi, inaboa. Sasa nataka niwaambie kitu kingine kwa wale ambao wako na hiyo experience ya hizi delivery. Kuna mambo mingi, tuna wabunge, tuna magavana Lamu, tuna ni hawa wasichana. Najua mtasema because the rate of this divorce is so high, wasichana hawana mipango, wasichana hawana hivi, hawana hivi.
Kwa nini wasichana wasifunguliwe miradi yao wakafanya badala kuenda kukuwa delivered kama mbuzi ama kama pizza inaenda kukuliwa, delivery ya pizza ama delivery ya KFC imeletwa na Glovo bwana? Ah, we can do better. Jamanini, wamama wetu wa Uswahilini, tuko tumesoma. Eh? Wamama tumesoma, please shed a light on this. Badala wasichana wakuwe pimped out just for pocket change, ili waangalie watoto wao. Kuna miradi tunaweza wafungulia wakafanya miradi mikubwa mikubwa in Lamu Island na mambo yakasikika na mambo yakatoka nje. There are so many things girls can do. Let's come together. Let's come together. Let's not judge each other. Oh, kwa sababu Sabrina, she's in the limelight. Oh, Sabrina doesn't wear a hijab. Yes, I don't wear a hijab. But trust me, mweza shangaa siku hiyo mkiona nyinyi mfungiwa geti za heaven na mimi ndo huyo mwenzenu napita na kihandbag changu na mgoka wangu naingia riri riri. Mshasikia? Kwa hivyo let's not judge each other by character. No, by how we dress. No. Let's do something for these young girls. It was aired on TV kwamba oh, wasichana wa Lamu, there is a high rate of divorce. Yes, that we know. What's new? What's new? What's new? There's nothing new with that. Ilianza miaka na mikaka. There's nothing new with that. Kabisa, kabisa, kabisa. Nothing wrong with that. But what are we doing after that? You've been married, you've been divorced. What next? What are we doing after that? Eh? We should know what next, what happens next. Na bila sisi kusapotiana, bila sisi as a people, as a community, kusapotiana, kupeana miradi, kupeana kazi. Eh? Kazi si lazima uambiwe tenda hii kutoka kwa serikali. Unapewaje tenda wewe mtoto wa miaka 16, msichana wa miaka 16 uliacha kusoma ukaoleka, una watoto watatu sasa hivi? Unapewaje tenda? But we can create our own jobs. We can actually do it. We have the power to create our own jobs. We have the power to do whatever we want. It doesn't have to be our bodies. It doesn't have to be about our bodies. Eh? Tungekuwa tumeuza miili miaka yote hiyo, miaka. Miaka, I've been on the streets miaka. Na bado mpaka sasa hivi tunawika. Ingekuwa tumeshafulia, tungekuwa tumeshachapa, eh? Material ingekuwa imeshachanika chanika. But mwanamke na kazi, you're the strongest woman. Eh? Kuwa na kazi, wacha si urembo wako ukusimamie. Kwa kuwa watu wantoka Nairobi hawajaona nyelesinga. Nyelesinga hizi tunazo Nairobi, washaziona. Nani hajaona nyelesinga miaka hii ya sasa? Tuna nyelesinga si mbeupe. Nani hajaona weupe? Hamnawaambia hivyo, washazunguka dunia nzima. Wabara wakitupata sisi si mbeupe tunasinga. Washazunguka dunia nzima, washaona kila aina. Ni kujiazirisha tu, twajiazirisha hivi sasa. Hakuna lingine. Kwa wale ambao mumeona hii tabia in that beautiful cultural town of ours, please, let's start there. Let's start there. Let us start hapo mwanzo, kwa sababu huwezi kusema utamkataza mtu kunywa pombe. Huwezi kusema utamkataza mtu kuvuta bangi. Wameshindwa serikali kukataza watu kuvuta bangi, tutaweza sisi kukataza watu kunywa pombe? No, let us start with the core cultures of us as a people. That's where it starts. Sio uraibu. Kuna uraibu mwingi sana Lamu, kuna uraibu mwingi sana jamaa, msituambie, uraibu ni mwingi Lamu. Eh? But kuna vitu ambavyo they are so cultural and we need, yani hiyo tuikinge zaidi. Ni kama hivyo wasichana wetu they are being sold kama ng'ombe. Hata ng'ombe anafadhali, ng'ombe ana bei. Kama pizza, mimi nawaambia kama pizza, delivery ya pizza, go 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 go, here's your delivery money, haya kula pizza venye unajisikia, box linarushwa nje. It's not right. It's not right. Let us do something about it.
I know we can do something about it, so please let's do something about it. I love you guys so much. Kwa wale mmeona hizi tabia, comment below, share the video, let's spread out the word. Let's do something about it. Not just kupiga piga kelele. Let's find a solution to it. That's all I have to tell you for today. I love you guys so much. Nawapenda sana sana sana. Please subscribe, share the video, comment. I love you guys so much.